Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi mkuu wa SUMATRA Bwana Ahmad Kilima amesema kutokana na ongezeko hilo la nauli ya daladala, ruti ya chini kabisa itakuwa shilingi 400 huku ruti ya juu kabisa ikiwa shilingi 750.
Aidha, kwa mabasi ya masafa marefu viwango vitakuwa vimeongezeka kwa asilimia 20.3 kwa mabasi ya kawaida, asilimia 16.9 kwa mabasi ya daraja la kati au semi luxury na asilimia 13.2 kwa mabasi ya daraja la juu, yani full luxury buses. Kutokana na hali hiyo basi, nauli ya chini kabisa katika jiji la Dar es Salaam kutoka kilomita 0 hadi mipaka ya jiji kati itakuwa shilingi 400.
Kutokana na kupanda nauli hizo, ITV watafuta viongozi wa chama cha wamiliki wa mabasi TABOA kuzungumzia hali hiyo, ambapo Bwana Isa Nkia, mweka hazina TABOA, na Bwana Jonas Nyagawa, mjumbe wa TABOA, wamepongeza hatua hiyo, japo wamesema gharama za uendeshaji wa mabasi hayo bado ni kubwa ukilinganisha na kipato halisi.
Kuongezwa kwa nauli za mabasi tuliomba tuongezewe asilimia 50, lakini mpaka sasa hivi japokuwa SUMATRA tunashukuru walipokea ombi letu na wamelifanyia kazi, japokuwa hawakuweza. Sisi gharama zetu ni kubwa sana namna tulivyoomba, kwa sababu tunaboresha huduma sasa hivi na mabasi yetu tunaoleta ni mabasi mapya, sio kama yale kipindi kilichokuwa cha mwanzo. Sasa hivi gharama yake ni kubwa, ni mabasi mapya.
SUMATRA kwa kuona kwamba nauli ziko chini na uendeshaji umeongezeka. Lakini pamoja na hizo asilimia walizoongeza, ningeomba tu kwamba wafikirie ile asilimia 50 tuliyoomba watupe yote moja kwa moja ili tuweze kutoa huduma nzuri zaidi na wananchi waweze kupata huduma safi. Itasaidia kiasi. Kama tuliomba asilimia 50 tupate na wametoa asilimia 20, basi hata huduma itaongezeka kwa asilimia 20 hivyo hivyo kulingana na uwezo ule, kwa sababu gharama bado ziko juu. Kama wangetoa asilimia 50, kwanza maintenance ya magari ingekuwa nzuri zaidi, kwa hiyo hata usalama wa abiria ungekuwa mzuri zaidi. Mimi nafikiri saa zingine watu wanashindwa kufanya service nzuri kwa sababu kiwango anachopata katika usafirishaji na akiba inayobaki ni kidogo mno. Kwa hiyo kama angetoa asilimia 50, inawezekana watu wangejitahidi, pengine hata kununua mabasi mapya angekuwa analipa zaidi.
Baadhi ya abiria wa mabasi ya daladala wamesema hatua ya kupandisha nauli ni ya kuwaumiza kutokana na ukweli kuwa hali ya maisha imezidi kuwa ngumu sambamba na gharama wanazotozwa kutoendana na huduma wanazopata.
Mimi ninachozungumza ni kwamba serikali itakuwa haiwajali wananchi wa kawaida wa nchi wa chini, kwa sababu inapoongeza nauli inakuwa inamuumiza kwanza mwananchi wa chini ambaye kwamba hana kipato chochote. Kwa hiyo anategemea hiyo nyongeza ataipata wapi ili aweze kukamilisha mwenendo wa maisha yake.
Ni sehemu ya daladala na mabasi ambayo yanatoa huduma zake hapa nchini, ambapo sasa gharama za nauli zimepanda. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.